Hapa tunafarijika kwamba tumealikwa na serikali ya mkoa wa Geita kuonyesha ubia wetu na serikali ya Tanzania kwenye maonyesho haya ya dhahabu ya uchimbaji, lakini pia ni maonyesho ya teknolojia ambayo yamekuwa yakikua siku hadi siku. GGM kama kampuni inajiona kuwa mdau mkubwa wa maendeleo, sio tu kwa sababu ya maonyesho, lakini pia kwa sababu ya ushiriki wetu kwenye uchumi. Tunaajiri zaidi ya watu 4,000 directly, sisi kati yetu sisi na wakandarasi wetu, lakini pia indirectly tunaajiri zaidi ya watu 9,000. Mchango wetu kwa kutizama mfano ripoti ya mwaka 2015-16 ulikuwa asilimia 47 ya mapato yote ya sekta ya uziduaji Tanzania, ambapo nataja madini, gesi na mafuta. Kwa hiyo tunafarijika kuendelea kwa Tanzania kama wawekezaji, lakini pia ambao serikali inatuthamini na sisi tunathamini mazingira mazuri ambayo serikali yanaweka ya sisi kufanya kazi. Lakini kubwa pia la kusema ni kwamba muhimili wa GGM ni watu wanaofanya kazi GGM. Nao waona hapa ni wafanyakazi wa GGM. Mwaka jana kwa mara ya kwanza kampuni ya madini ilikuwa mwajiri bora katika waajiri wote Tanzania ambayo ni GGM. Na hiyo imetuonyesha kwamba watu tu walioajiriwa na mgodi huu ni watu ambao wana furaha, ni watu wanaozalisha wakiwa wameridhika, na pia ni watu ambao wanajisikia fahari kuchangia uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa wadau wa maendeleo kwa serikali ya Tanzania, kwa jamii inayotuzunguka. Nadhani mmeona Geita tuna taa barabarani, tuna lami kila mahali. Zile taa zimefadhiliwa kupitia miradi ya CSR. Tunasaidia hapa kwenye kujenga soko. Tunajenga ubia na serikali tukiamini kwamba tutaacha alama isiyofutika baada ya mgodi huu wa Geita kuondoka.